Baba, tuliona rafiki yetu mwingine ati anafungua ofisi ya bibi yake, na tulikuwa hapo na rafiki yangu anaitwa Khalwale, mnamjua? Nikauliza Khalwale, si pia sisi tufungue ofisi of the senator's wife? Khalwale akaniuliza, sasa mimi niko na nne, nitafungua ofisi ngapi? Unaona? Sasa sisi tunashangaa, hii watu walisema wataanza mipango ya serikali na nyinyi, wale watu wa hapa chini, si ndio? Wakaanza na kufungua watu wao, marafiki zao wakubwa, wale walikuwa na kesi kubwa kule mahakamani. Wakawatafutia kazi, wakawaingiza kwa cabinet. Sasa wamefikia mabibi yao, sasa ndio wanapatiwa pesa, wanapatiwa maofisi. Nyinyi mahustler, mbona hamuulizi hao watu watafikia nyinyi siku gani? Kwa nini msipige kelele mseme pia nyinyi mnataka mufikiwe bwana? Wangapi wanasema tumechoka na hao watu bwana? Tumechoka na hao watu. Jambo la mwisho. Nimeambiwa vijana Kakamega mnakuja Nairobi kusaidia sisi kufurusha hii wakora, si ndio? Mnajua relay inamaanisha nini? Governor, wewe kazi yako ni kufikisha hao watu Kangemi. Ukifika Kangemi, Sifuna anachukua kutoka hapo na Mheshimiwa Wetangula. Sasa kufikisha hii watu Kangemi itakushinda governor. Leta hii watu tuende tukomboe Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.